Warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tuendelea kueleza sababu zilizotupelekea sisi Waislamu tusiwe na sauti, tusiwe na maendeleo, tusiwe na mwamko, ni moja tukasema ni unyonge. Na unyonge waletwa na nini? Katika sababu ambazo kwamba zinaleta unyonge ni Waislamu kuwaudhi watu wema na kuwadharau watu wema. Leo utapata Waislamu sisi wa sisi hutoka kiumbe akasema fulani ni mushrik au fulani ni mrongo au fulani hafai kuwa kiongozi au fulani ni muovu, ameshinda hata waovu wa ulimwengu wa sasa wapo. Kwanza ni afahamu ya kwamba anaposema maneno kama haya huwa yeye amejitakasa ya kwamba ni mwema, yule anayemsema ndiye mwovu. Na Mwenyezi Mungu ametuambia fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakase nafsi zenu, Mwenyezi Mungu ndiye ajua aliyetakasika. Na la pili ni kwamba unaposema maneno kama haya, kwa maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi asema yambaghi lilinsani an la yahtaqira ahadan farubama kana almuhtaqaru athhara qalban wa azka amalan wa akhlasa niyya fa inna ihtiqara ibadillahi yurithu al-khusran fa inna ihtiqara ibadillahi yurithu al-khusran wa yurithu adh-dhulla wal hawan, kwamba Muislamu hatakiwi amdharau mwendani wake, hasatan wanazuoni, watu wema, kwa sababu henda yule unayemdhuru au yule unayemdhalilisha au yule unayemdharau ana moyo msafi, ametakasa amali kwa Allah jalla jalalu, ameitakasa nia yake kwa kumfanyia Allah jalla jalalu amali, kwa sababu fa inna ihtiqara ibadillahi, kuwaudhi na kuwafanyia uovu waja wa Allah jalla jalalu, yurithu lkhusran, huleta khasara katika mujtamai wetu, wa yurithu dhulla wal hawan, na huleta unyonge na hawan kwa yule ambaye kwamba anayemdharau na kwa umma wa Kiislamu kwa jumla. Leo tuyaona haya ambayo yapo, haina haja tueleze, kutoka wa kutoka akasema fulani ni mushrik, fulani ni mrongo, au fulani hali ya kuwa ni muovu kushinda waovu wa zama kama hizi. La, twajiletea matatizo, twajiletea hadhi mbaya, twajiangusha katika ulimwengu wetu wa Kiislamu. Isitoshe kwako wewe ni madhara, kwa sababu unapowatukana na kuwadharau watu wema na wanazuoni na fuqaha wetu, anna luhuma alulamai masmuma wa adat Allahi fi hatki astari muntakisihim maaluma. Ibn Asakir anasema nyama za wanazuoni, nyama za mufuqaha, nyama za watu wema zina sumu, na Mwenyezi Mungu amechukua ahadi yule ambaye kwamba mwenye kuwatukana wanazuoni kumwangushia cheo chake na kumpa adhabu na dhulli ambayo kwamba atakayoipata, kama Imamu Nawawi anavyosema katika Majmu', yule mwenye kuwatukana wanazuoni ile hatki wa adatullah fi hatki astari muntaqisi maaluma, ni kwamba Mwenyezi Mungu humtia dhulli katika moyo wake, humuonja katika moyo wake, huufisha moyo wake kabla ya kufa, akajijua ya kwamba yeye amekuwa mnyonge. Ndugu mtazamaji, tuchunge milimi yetu kwa wanazuoni, kwa sababu wanazuoni na mafukaha ni mawalii wa Allah. Hata Imamu Hanafi asema in lam yakun alfuqahau awliyau llah falaysa lillahi wali, ikiwa mafukaha na wanazuoni na watu wema si mawalii wa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hana wali. Ikiwa hawa si mawalii, basi Mwenyezi Mungu hana wali. Na ikiwa ni mawalii kama Imamu Hanafi anavyosema, kama Imamu Shafi, ni kwamba unapowatukana Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, mwenye kumfanyia uadui wali wangu na kumtukana wali wangu, basi nimemtangazia vita. Na vita moja ni kule kufanywa wanyonge kwa wale wenye kutukana wanazuoni, na jumla wale ambao kwamba wako chini yao wenye kuwatukana wanazuoni pia huwa wameingia katika ule uovu ambao kwamba wanaoshangilia wanapotukana wanazuoni. Huu ndio unyonge ambao kwamba tumeupata. Asadallahu awqatakum ila liqa, shukran jazila, wassalamu alaikum wa afu.